Na mtazamaji wangu, natumai mzima na buheri wa afya popote pale ulipo. Kwa mara nyingine, karibu tena katika YouTube channel yetu. Naam, mtazamaji wangu, taarifa zinazozidi kutufikia katika dawati letu la habari hivi sasa ni kuhusiana na Mheshimiwa Humphrey Polepole, kwani miezi michache iliyoweza kupita Mheshimiwa Humphrey Polepole amekuwa mkosoaji mkubwa wa chama cha CCM. Ijapokuwa mapema alikuwa mwanachama wa CCM kutokana na kazi aliyokuwa akiifanya katika mataifa ya kigeni. Juzi kati kuna taarifa ambayo iliweza kuchapishwa kuhusiana na Mheshimiwa Humphrey Polepole kuandikiwa barua na DCI aweze kujiwasilisha kutokana na yale yote amekuwa akiyazungumza kuhusiana na chama cha CCM kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 ukiendelea kukaribia. Ila mtazamaji wangu, kabla niweze kukufahamisha zaidi, kwanza kabisa itakuwa vema iwapo ya hapo utaweza kutupa support yako kwa sisi hapa kufanikisha azma yetu ya subscribers 100,000. Kwa hiyo hapo kubonyeza alama ya like, kwani kipindi na wakati ambapo utaweza kulike video hii moja kwa moja, YouTube itaweza kusuggest video hii kwa wale wote wanaozidi kufuatilia siasa za taifa la Tanzania. Vile vile kwa hiyo hapo kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii ndiyo sababu ama ndiyo support kubwa kwa sisi hapa kufanikisha azma hiyo ya 100,000. Naam, mtazamaji wangu, kwa kweli tukio lililoweza kumkuta mchungaji Gwajima kutokana na kile alichokifanya cha kukosoa serikali ya awamu sita ama viongozi wakuu wa serikali ya chama cha CCM ama viongozi wakuu wa CCM, huenda kwa mara nyingine tukio sawia na hilo likaweza kumkuta Mheshimiwa Humphrey Polepole, kwani mtazamaji, imeweza kuratibiwa kwamba iwapo Mheshimiwa Humphrey Polepole hataweza kujiwasilisha katika afisi za DCI, huenda ataweza kutafutwa na kukamatwa, hatua ambayo ingependa Mheshimiwa Humphrey Polepole kujiwasilisha rasmi kuzungumzia yale yote ambayo amekuwa akiyazungumzia kuhusiana na chama cha CCM kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Mtazamaji wangu, idadi kubwa ya Tanzania alikuwa akidai kwamba ukosoaji aliokuwa akiufanya Mheshimiwa Humphrey Polepole ni ukosoaji ambao ni project ya chama cha CCM kujaribu kuona iwapo Watanzania wapo sahihi kwa kile ambacho wanazidi kukiamini kuhusiana na Mheshimiwa Tundu Lissu. Ndipo ambapo wengi walidhania alichokuwa kikifanya Mheshimiwa Humphrey Polepole ni sawia na kile alichokuwa kikifanya Mheshimiwa Tundu Lissu kabla ya kukamatwa kwake, ila hivi sasa mambo yanazidi kuwa ni tofauti na haikuwa project yake mheshimiwa, haikuwa project ya chama cha CCM, bali Mheshimiwa Humphrey Polepole aliweza kujitokeza kwa roho yote na nguvu zote kuhamasisha Watanzania kipi kuhusiana na serikali ya awamu ya sita, vile vile kuhusiana na viongozi wakuu wa chama cha CCM, sawia na kile ambacho alichokuwa kikifanya Mheshimiwa Tundu Lissu kabla ya kukamatwa kwake. Vile vile tukio sawia na hilo liliweza kufanywa na mchungaji Gwajima kipindi ambapo aliweza kusababisha hata waumini wake kupigwa na maafisa wa polisi na hata wengine kusababisha makanisa kufungwa kwa muda hadi juzi kati, ndipo ambapo barua kutoka Ikulu iliweza kuonekana kupeana uhuru wa makanisa, baadhi ya makanisa kufunguliwa. Sasa mtazamaji, hatua hii imeweza kuibua mjadala mzito kwa Watanzania wengi katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii, ambayo wengi wameweza kudai kwamba iwapo kutakuwa na jaribio la kukamatwa kwake Mheshimiwa Humphrey Polepole, basi wengi wataweza kuandamana kutokana na kile ambacho ameweza kukihamasisha kwa idadi kubwa ya Watanzania katika Jamhuri ya Tanzania. Karibu na uchaguzi wa mwaka 2025 hawataweza kupenda Mheshimiwa Humphrey Polepole aweze kukamatwa. Pia mtazamaji wangu, Mheshimiwa Humphrey Polepole aliweza kudai kwamba huenda akaweza kushindwa kusaliti chama cha CCM. Haya yote ni kutokana na madai yaliyokuwa hapo mbeleni kipindi alipokuwa akifanya ukosoaji wake ya kwamba iwapo wanachama Chadema wataweza kumkubali kwa yale anayozidi kuyazungumza katika Jamhuri ya Tanzania, basi kama ataweza kumpa nafasi, huenda tukaweza kushuhudia ushirikiano mzito kati ya Mheshimiwa Humphrey Polepole na Mheshimiwa Tundu Lissu, Ndipo ambapo imeweza kubainika kwamba iwapo kutakuwa na jaribio kukamatwa kwake Mheshimiwa Humphrey Polepole, idadi kubwa wa Tanzania hawataweza kuruhusu, kwani Mheshimiwa Tundu Lissu aliweza kukamatwa kwa njia ama mfumo kama ule ambao umeweza kuanzishwa dhidi ya Mheshimiwa Humphrey Polepole. Hivyo basi uchaguzi huu mkuu wa mwaka 2025 ukiendelea kukaribia, Watanzania wameweza kudai hawako tayari kwa Mheshimiwa Humphrey Polepole kufanyiwa jaribio lolote lile la kukamatwa. Pia tunafahamu ni kipi ambacho kiliweza kutokea kipindi na wakati ambapo kuliweza kuwa na jaribio la kukamatwa kwa Mchungaji Gwajima, kwani tuliweza kushuhudia viongozi wakuu wa kidini waliweza kujumuika katika boma lake Mheshimiwa Gwajima ili kuzuia utekaji uliokuwa umeweza kunuiwa kufanyika. Vile vile waumini waliweza kujitokeza kwa ajili ya kuzuia zoezi hilo liweze kufanyika, na ndipo ambapo kwa mara nyingine wafuasi wake Mheshimiwa Humphrey Polepole hivi sasa katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii wameweza kuahidi kipindi na wakati ambapo kutakuwa na jaribio lolote lile la kukamatwa kwake Mheshimiwa Humphrey Polepole, moja kwa moja wataweza kujitokeza kwa idadi kubwa ili kuzuia tukio hilo liweze kufanyika kwa kiongozi ambaye ni Mheshimiwa Humphrey Polepole. Je, mtazamaji wangu wa mtazamo wako ni upi kuhusiana na kile ama uhamasishaji aliokuwa akiufanya Mheshimiwa Humphrey Polepole kuhusiana na Jamhuri ya Tanzania na hata uchaguzi mkuu wa mwaka 2025? Vile vile sote tunafahamu kwamba Mheshimiwa Humphrey Polepole amekosoa vikali viongozi wa staafu kujihusisha na kampeni za CCM. Hapa hivi Mheshimiwa Humphrey Polepole amekuwa akizungumzia viongozi wakuu hasa Mheshimiwa Jakaya Kikwete, ambapo idadi kubwa ya Watanzania wameweza kukubaliana naye, baadhi yao hawajaweza kukubaliana na alichoweza kukizungumza Mheshimiwa Humphrey Polepole dhidi ya Mheshimiwa Jakaya Kikwete. Ila tufahamu kwamba kipindi na wakati ambapo alipokuwa akimhusisha Mheshimiwa Jakaya Kikwete ni baada ya kuonekana katika rali nyingi za viongozi wakuu wa chama cha CCM. Je, mtazamaji wangu wa mtizamo wako ni upi kutokana na madai hayo yanayozidi kusambazwa katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii, mipango ya kukamatwa kwake Mheshimiwa Humphrey Polepole? Sote tunafahamu kwamba idadi kubwa ya Watanzania wanazidi kusimama naye Mheshimiwa Humphrey Polepole kwa uhamasishaji anaozidi kuufanya siku baada ya siku katika mitandao yake ya kijamii na hata ushirikiano kati yake na activist kama Mange Kimambi pamoja na Mariam Sarungi. Sasa mtazamaji wangu, tuachie maoni yako katika uwanja wa comment section, ila usisahau kusubscribe, like, comment na kushare video zetu. Bye bye until the next video.